Bwana Rais wa Wahehe wote Tanzania, Wahehe wamesemaje baada ya ushindi mnono wa mabao 5 kwa Ihefu?
Wahehe wanasema juzi wakati Ihefu anasafirishwa kutoka mkoani Mbalali kule, wakasema kama ni yale mamizigo ambao waga tunavuka kwenda kule Mbalali. Kwa hiyo sasa maadamu ameshavuka amejipeleka huko Singida, wanakuambia sasa nendeni mkampelekee Pila Winome. Na hisi kwenye mechi ya tarehe 11 Pila Winome. Pila Winome na maana unamgonga mtu nyingi nyingi kwa raha zetu. Timu ambayo inawadufua watu migoli mingi mingi mpaka sasa hivi Tanzania hii ni Yanga she. Hebu nitafutie kwenye ligi ya Tanzania. Anayedondosha kontena la magoli Pila Winome ni nani? Pila Uyangasule ni nani? Ni Yanga. Hao wengine hawa. Hao wengine unaona na maviwanja tu. Wapo kama ndege. Mwenye kikosi bora hayumbi. Mwenye kikosi bora ametulia sehemu moja tu. Mtu akijichanganya malango 5, mtu akijichanganya tumemkosa kosa 4. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Tanzania hii ukija na begi, tegemea kwamba inaweza kujaza begi lile kwa migoli ni Yanga na kuna mtu mwingine. Ukisikia wewe mwingine, huyo ni umbambamba.
Bwana Rais wa Wahehe, leo tunaona Aziz Ki amehusika kwenye magoli 4, assist 3 pamoja na goli 1, lakini pia Mudathir Yahya bado anaendelea kupiga simu, japo leo sijui salio liliisha.
Naweza nikasema sio kila siku kwamba itakuwa ni Ijumaa au Jumamosi, siku nyingine Jumatatu she, na Jumatatu na mambo matatu. Kwa hiyo sasa Mudathir Yahya kama ameshindwa kupiga simu, na hii sasa mechi ya tarehe anataka kuja kumpigia ndugu yake. Unajua simu ukiwa unampigia mtu akiwa karibu karibu inaleta raha ndani yake. Na hii tarehe 14 tuna mechi hapa dhidi ya nani? Geita Gold. Sasa ukitoa tarehe 14, tarehe 17 mechi inayofuata. Kwa hiyo anayempigiaga simu yule na hisi sasa atakuwa anaitikia kwa sababu atakuwa karibu karibu. Kutoka Alhamisi mpaka tarehe kwenda Jumapili kama siku mbili tu. Kwa hiyo yule anayempigiaga simu na hisi atakuwa karibu karibu, na hisi sasa atakuwa anaiangalia kwamba tarehe 17 blaza anayempigiaga simu huyu hapa. Kwa hiyo sasa leo master anayepiga Black Footers Aziz Ki Mwamba leo Black Footers. Mtu anayepiga Black Footers sasa hivi Tanzania ni Aziz Ki. Bwana, ukitaka ujue mtu anayepiga Black Footers muulize Manula. Mpaka leo tangia ajaribu kudive kufuata ule mgoli ule alompigiaga pale Benjamin Mkapa, mpaka leo hajakaa sawa Manula. Wewe hujasikiza watoto wa Mudi wanalalamika, anasema Manula huyu tunamjua sisi, wanasema Tanzania wani, mbona sasa hivi ana mawenge tu, magoli yanayofungwa na ya kizembe jamani. Yule shida sio kusema ni shati, jambana na mawenge. Unajua ile Black Footers alopigwa mpaka leo kachanganyikiwa yule. Kwa hiyo sasa kuna katoto kamoja kalikuwa anapiga kelele, kanasema kwamba kanaongoza kimagole, Kafe Itoto. Kapo huko kwa wafunga madishi huko. Mimi sina mtoto katika ligi, mtoto mtukutu kama yule. Haiwezekani unaposema kwamba ni mtoto wetu hivi, kama ni mtoto wangu hivi kabisa, unaona kabisa mimi nakokwenda nakwenda kupotea, na wewe unakwenda huko unakwenda kupotea, katumbukia kwenye shimo kule kashapotea. Bwana, kiatu cha Golden Denefu namuona Aziz Ki anakwenda kubeba. Golden Denefu, madhahabu matupu mle kwa kisuko kile. Ashe. Kwa hiyo nimekwambia kiatu cha Golden Denefu cha msimu huu 2023-24, nimekwambia pila winome pila uyangasule baba mkanye mwanao. Bwana Aziz Ki anakwenda kubeba. Feitoto mtoto tu. Unajua katika nchi hii Feitoto anataka tuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu. Haiwezekani she. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mtoto atakuwa mtoto tu she.
Sasa mzee, kuna hii hapa wanasema kwamba GSM wanadhamini timu nyingi bwana. Nadhani ulipitia mitandaoni kabla ya mechi wakawa wanasema kwamba Ihefu ni mtoto wenu, Ihefu ni ndugu yenu yule, kwao watawaachia leo.
Bado hajasema, lazima aseme, bado hajasema. Waambie waongeze sauti. Shida sio kwamba ni mtoto wetu, shida tuna kikosi bora, shida kwamba tuhamihami kama uwanja kama wao. Wao sasa hivi wanalukaluka kama ndege. Unakumbuka alichaguaga wa shamba la bibi kule, walitoka shamba la bibi wakaja Chamazi, wametoka Chamazi wakaenda Mwanza, wametoka Mwanza wako Morogoro, Morogoro umewashinda hao tena wamerudi tena hapa Chamazi, wapo kama ndege. Na siku zote ukiwa unakaa kwa kutetemeka tetemeka, hujui uende ukakae nyumba gani ambayo ipo sahihi. Kwa mtoto yule kilichomfanya mpaka sasa hivi apotee kwenye ligi kuu hii kwamba ni kuhamahama uwanja, anakuwa na timu mbovu. Kwa hiyo Ihefu mimi jamani, mimi na Ihefu wapi na wapi? Wanaposema kwani mdhamini wa ligi kuu ni nani jamani? Mdhamini wa ligi kuu ni NMBC. Mdhamini wa vilabu. Unajua vilabu hivi jamani, lazima atokee wadhamini ambao ukiona klabu, unajua GSM anasaidia vile vilabu ambao vinaonekana kabisa havijiwezi. Hivi kwa mfano wewe mwenyewe umeshuhudia kwenye mechi tuliokuja kucheza na Namungo ule. Mpaka na nani wamecheza Namungo dhidi ya Kagera wameshindwa kutoka kule kwa sababu hela ya kupanda ndege warudi kwao hawana, daraja lilikuwa imekatika. Na Yanga siku ile wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, wameondoka uwanja wa ndege, leo kesho mechi. Au mimi muongo jamani? Hao mambo ya fedha. Kwa sasa vilabu kama vile ambao havijiwezi, lazima visaidiwe na GSM. Kwa unavyosema mdhamini, wewe Wao wanachosikitika kwa nini wameshindwa kwenda kudhaminiwa. Na GSM anaangalia club bora. Na nikwambie EF na watoto wa Mudi, EF yuko vizuri. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini, usiseme bwana kwa nini niulize. Hapo ndio umeuliza la maana. EF yuko bora kuliko mtoto wa Mudi. Mzunguko wa kwanza yote misimu miwili, mzunguko wa kwanza EF mimi nikienda nyumbani kwake ananipiga. Ananipiga, iwe na ndufua ananipiga, shauri yake. Lakini sasa mtoto wa Mudi mzunguko wa kwanza nimemkanda chuma 5. Bwana, kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani yuko bora hapo? Au EF na mtoto wa Mudi nani yuko bora? Bora alonifunga mimi EF, mtoto wa Mudi mbovu. Kwa hiyo hata ukija hata sasa hivi uambie mtoto wa Mudi na wale nani wale Mtibwa, nani yuko bora? Nikwambia Mtibwa yuko bora. Ukiniuliza kwa nini Mtibwa kaenda akamning'iniza mjelajela ambao kamtia kolokoloni mtoto wa Mudi. Au uongo jamani? Kwa hiyo tuambie mtoto wa Mudi, shida sio viwanja, shida wana timu mbovu, na ndio maana hata kwenye michuano ya kimataifa CAF wametoa taarifa kule. Wanasema kwenye klabu bingwa hii imeingia timu moja na mchawi mmoja aka Mawizard, timu moja Yanga Mawizard, watoto wa Mudi. Au mimi uongo jamani? Sio maneno yangu, CAF hao.
Wanasalimia.
Hii ndio Yanga she. Waambie bado hajasema, waambie bado.